Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni tarehe ya 13 ya mwezi Oktoba mwaka 2025, siku ya Jumatatu, juma la 28, juma la mwaka C, mwaka wa kanisa. Na masomo yetu yatakayotuongoza katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza na ile aya ya 7, na huko somo la Injili ni Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 29 mpaka ile aya ya 32. Karibuni tuweze kutafakari kwa pamoja sehemu hii ya maandiko matakatifu, na tukianza na somo letu la kwanza siku ya leo ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ile aya ya 7. Kuna utofauti mkubwa kati ya waraka huu kwa Warumi ambao umeandikwa na Mtume Paulo na nyaraka zingine zote ambazo ameziandika mtume huyu huyu Paulo kwa makanisa mbalimbali. Tofauti hizi zipo katika hulka na namna ya uandishi. Wakati Paulo anaandika waraka huu kwa kanisa la Rumi, aliandika kwa kanisa ambalo hakulianzisha yeye, wala hakuwa mwenyeji wa kanisa hili, wala hakuwa amewahi kufika katika mji wa Rumi, na wala hakuwa na mahusiano ya karibu baina yake yeye na waamini wa kanisa la Rumi. Kwa mantiki hiyo basi, katika waraka huu Paulo hakugusia matatizo makubwa yaliyokuwa yakiliandama kanisa hilo la Rumi. Katika nyaraka zingine zote ambazo Paulo ameziandika kwa makanisa mbalimbali, amejibu matatizo mbalimbali yaliyokuwa yakiyakabili makanisa hayo, lakini vile vile ametoa ufafanuzi na utatuzi wa hatari mbalimbali ambazo zilikuwa zikiyazonga makanisa hayo. Pia Mtume Paulo amesahihisha mafundisho mbalimbali ya uongo na potofu yaliyokuwa yakiibuka katika baadhi ya makanisa ambayo alianzisha yeye kwa kuandikia nyaraka ya kitume na kwa kuelekeza katika mafundisho msingi ambayo yamefundishwa na Yesu Kristo mwenyewe na ambayo Paulo aliyakazia ili waamini au wa makanisa hayo ambayo Paulo ameandika walipaswa kuyazingatia na kuyaishi. Lakini katika waraka huu kwa Warumi mambo ni tofauti kidogo. Paulo anaeleza mafundisho msingi tu ya imani zaidi kuliko kutatua matatizo na hatari na mafundisho ya uongo ambayo kanisa hili lilikuwa likizongwa. Katika tafsiri ya kwamba katika nyaraka zingine zote isipokuwa waraka huu kwa Warumi, Paulo aliandika kwa makusudi mbalimbali ikiwemo kutatua matatizo mbalimbali yaliyojitokeza katika jamii hii ya Wakristo wa kanisa husika, lakini vile vile alijibu matatizo mbalimbali na kutatua hatari mbalimbali zilizolisonga kanisa husika, kiasi cha kwamba tatizo hilo au hatari hiyo ilihatarisha usalama wa imani ya waumini hao husika. Lakini pia katika nyaraka zake mbalimbali Paulo aliandika ili kukinzana na mafundisho potofu ya uongo yaliyoletwa na kufundishwa na baadhi ya walimu waongo, lakini hali hiyo sio ambayo inajidhihirisha katika waraka huu kwa Warumi. Inasadikika ya kwamba waraka huu uliandikwa na Paulo mtume akiwa katika mji wa Korinto yapata mnamo mwaka wa 57 au mwaka wa 58 baada ya Kristo. Hivyo katika somo letu la kwanza, sehemu hii imebeba utangulizi wa mada zote ambazo Paulo anataka kuzieleza katika waraka huu kinagaubaga na kwa mapana zaidi. Awali ya yote, anawafahamisha waamini wa Rumi kuwa waraka huu umetoka katika mikono ya mtume Paulo na una hadhi ya kitume kwa sababu waraka huu umeandikwa na mtume na umetoka katika mamlaka ya kitume. Hivyo basi, neno hilo ambalo atakaloliandika kwao ni neno litokalo kwa Bwana Yesu Kristo ambaye yeye sasa amewatuma mitume hawa ulimwenguni, na Paulo akiwa mmojawapo. Kwa hiyo habari hizi ambazo Paulo ataziandika katika waraka huu anawafahamisha hawa waumini wa kanisa la Rumi ya kwamba habari hizo ni habari zinazotoka katika mamlaka ya kiti cha kitume, lakini ni habari hizo hizo ambazo zinatoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa mantiki hiyo, habari ambazo mtume anawaandikia katika waraka huu ni habari njema. Tena si habari njema peke yake, ni habari njema inayotoka kwa Yesu Kristo, ambaye kutoka kwa Yesu mataifa yote yamepokea neema na vile vile yamepokea wokovu. Kisha Paulo anawatakia neema hiyo. Kutoka katika waraka huu mtume Paulo anajipambanua zaidi kama mchungaji wa kanisa hili la Rumi na ni mchungaji wa makanisa mengine yote. Kwa hiyo anawaweka sawasawa ya kwamba katika waraka huu anakwenda sasa kueleza habari njema, ujumbe ambao unatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na yeye mwenyewe mtume Paulo akiwa kama mchungaji, akiwa kama mtume, ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba yuko pamoja na kundi ambalo amekabidhiwa. Na hivyo basi anawaandikia waraka huu. Awali ya yote anaanza na salamu na kuwafahamisha, lakini zaidi ya yote anawatakia neema. Na kutoka katika somo la Injili ambalo kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya 29 mpaka aya 32, hapa tunasikia Yesu akikemea kizazi hiki cha sasa ambacho chenyewe hakina haja ya kutafuta ukweli, hakina haja ya kutafuta wokovu, hakina haja ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, lakini kina haja ya kutafuta ishara. Na Yesu anawajibu ya kwamba hawatapata ishara nyingine yoyote isipokuwa ishara ambayo inatoka kwa nabii Yona. Tunafahamu ya kwamba Yona alikaa tumboni mwa samaki kwa kipindi cha siku 3, usiku na mchana. Na ishara hii inadokeza vile vile namna hiyo hiyo ya Yesu ambaye yeye mwenyewe amekaa tumboni kwa ardhi, kaburini kwa muda wa siku 3 ili aweze kutuletea wokovu sisi wana wapotovu wa ulimwengu huu. Yona anakuwa ishara kwa sababu gani? Yona ni ishara ya wokovu kwa sababu kwa njia ya mahubiri yake wakazi wa Ninawi au watu wa Ninawi hawa wa dhambi wa Ninawi waliweza kutubu na kuacha njia ya dhambi, njia mbaya ambayo ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu, kwa mafundisho mafupi sana ya Yona. Tena mafundisho ambayo Yona ameyatoa akiwa na haraka kweli, hakutaka mji huu wa Ninawi uweze kusalimika na ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini Waninawi waliyasikia mafundisho ya Yona, wakafanya toba, wakabadili mienendo yao na wakapata wokovu kiasi cha kwamba wakaweza kuishawishi ile asili ya Mwenyezi Mungu iweze kurudi nyuma na kuwasamehe na kuondokana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa amenuia kuiweka juu ya mji wa Ninawi na kuangamiza watu wote. Hivyo alikadhalika na Yesu anasema kama Yona alivyokuwa ishara katika mji wa Ninawi, Yesu vile vile ni ishara kwa kizazi hiki. Kutoka kwa Yesu, kwa aliyoyafundisha Yesu, aliyoyatenda Yesu na aliyoyahubiri Yesu, endapo kama tutayashika ipasavyo na kuyaweka kisawasawa katika maisha yetu ya siku zote, hayo yanatosha kutuletea wokovu. Vile vile yanatosha kutufanya sisi tusadiki ya kwamba Yesu Kristo ndiye Masihi aliyekuja ulimwenguni na akafa akayatoa maisha yake ili sisi, mimi pamoja na wewe, tuweze kuokolewa. Jambo la msingi la kujifunza ni hili: hakikisha kila inapoitwa leo jina lako linaendelea kubaki katika orodha ya watu waongofu. Hakuna bahati nasibu itakayotokea katika uongofu wa maisha yetu. Kama tunahitaji kumwona Mwenyezi Mungu, tunapaswa tuweke bidii zaidi katika kumtafuta Mwenyezi Mungu, bidii zaidi katika kumpenda Mwenyezi Mungu, na bidii zaidi katika kutafuta wokovu wa roho zetu. Na huo ndio wito wa kwanza kwa kila aliye Mkristo. Tumefanyika kuwa Wakristo, taifa takatifu la Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupata wokovu wa maisha yetu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunapaswa tuendelee kutafuta wokovu kwa jitihada na bidii zetu zote. Tunapaswa tuendelee kujipatanisha na Mwenyezi Mungu kwa bidii na kwa namna yoyote ile iliyo njema. Katika maisha yako usisahau ya kwamba unamhitaji Mungu, usisahau ya kwamba unahitaji wokovu. Weka jitihada, weka bidii, weka malengo ya kwamba ninapaswa niwe mwana wa wokovu siku zote na niutafute wokovu kwa namna yoyote ile. Katika tafakari siku ya leo ulikuwa na mimi Padri Kefa wa Jimbo Katoliki la Geita. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.